Nikiendelea hapa, kumezungumzwa pia hoja nzuri sana. Hii wizara wanaume wako wapi? Na mimi niliwahi kuuliza huko nyuma, wanaume ndio viongozi wa kuanzia kwenye taasisi ya familia. Tangu tupate uhuru wa nchi hii, wanaume wamekuwa ndio wako wengi kwenye ngazi za uongozi maeneo mbalimbali kuliko wanawake. Nikasema wanaume mpo? Wakaniambia tupo. Nikasema mbona siwaoni? Hawakunielewa. Wakacheka, wakatengeneza meme, wakatengeneza chizi, nikafurahi. Narudi tena kusema wanaume kama ndio viongozi wa taasisi za familia, haya mambo yanapotokea ya mmomonyoko wa maadili haya, maana yake uongozi, urahisi kwenye ile taasisi na kwenyewe kuna kuyumba. Maadili yanakuwa hayashikwi, hayafundishwi. Hivi vikao tunavyovifanya kwenye taasisi rasmi sio mbaya tukavifanya kwenye familia zetu. Sisi tupite sasa na maendeleo ya jamii kuangalia kama watu walikaa kikao, walijadili, baba mwenye nyumba yuko hapo anaongoza familia yake. Hayo ndiyo ambayo mheshimiwa mbunge mmoja alisema tupite kwenye kaya tuangalie nini kinaendelea. Hiyo ni mikakati ya kuamshaamsha jamii ijue wajibu wake. Lakini kizuri ni kwamba katika sera mpya ya jinsia na maendeleo ya wanawake ambayo tumefanikiwa kuitoa mwaka huu 2023 baada ya kulala miaka 20 nyuma tangu ipite, Dr. Samia Suluhu Hassan akasema tengenezeni hiyo sera mlete. Imemtambua mwanaume kama ni mnufaika rasmi na mshirika kwenye safari ya maendeleo ya jinsia. Ingekuwa sio kanuni na muda, ningeisoma, iko humu ukurasa wa 22 hiyo sentensi kwenye sera mpya, lakini tutaisambaza na tutakuwa na semina za wabunge wataijua hiyo sera. Sasa wanaume dunia pia imewatambua. Kuna program inaitwa He for She ambayo mimi Dr. Samia Suluhu Hassan miezi michache iliyopita alinituma South Africa katika mkutano wa Afrika ambapo wanaume champion, male champion, He for She, katika masuala ya kutokomeza ukatili wa kijinsia ambao ni jinsia mbili, wanawake na wanaume. Hichi kitu kwenye sera hii tumekitaja na tunaenda kuanza. Ombi langu nikisema wanaume mpo, tukutane kwenye mkutano hata kama ni online. Kina baba ninawaomba. Juzi nilikuwa na mkutano online Twitter, bahati mbaya mitandao ilikuwa haiko vizuri. Tunapenda wanaume waingie kama sera ilivyosema, lakini sio tu sera imesema, huu mpango kazi wa MTAKUWA umewatambua wanaume mle. Kizuri zaidi, wageni watakuwa wameondoka. Tumesajili mpaka vyama vya wanaume wanaopigwa na waume wake zao majumbani, na rais tunaye. Ni wizara hii alikuja kwangu analia, nimepigwa ikawa hivi, madawati ya jinsia. Nikamwambia madawati ya jinsia ni kwa jinsia zote, kwani jinsia ni moja? Tanzania jinsia zinazotolewa na Wizara ya Afya kule Labor Ward ni me na ke. Huyu bwana rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao akachekwa sana. Hasa mimi wanashangaa, akijitoa mtu kwenda mbele tunanyanyaswa wanaume, twende wenzake anamwambia, kwani mwanamume unatakiwa kulia wewe? Wewe vipi bwana? Wewe tulia hapa. Mwisho wa siku wanayajaza, wanafunga na tai, kifua kinajaa, wanafanya matukio ya ajabu. Kupitia bunge lako tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme madawati haya ya jinsia ni kwa mwanamke na mwanamume. Mimi hapa nimepokea mashauri mengi ya wanaume kupitia simu yangu ya wazi, kupitia DM za Instagram, za Jamii Forum, kupitia DM za Twitter, niko mimi kwenye TikTok, niko mimi kwenye Instagram, mimi niko popote natambaa na vijana. Kwa sababu gani? Natafuta jamii iko wapi inisikie, inielewe. Mume wangu Mheshimiwa Advocate Gwajima halali usiku akiamka anasema nini? Nasema tayari huku kumewaka, naona notification, ngoja nipambane, nipambanie taifa langu kwa dhamana aliyonipa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mnyonge mnyongeni, naomba mnipongeze. Asante.